Chisco, kila nikiwaita mnanikwepa. Sasa leo nimewaita hapa, nataka nijue. Nimechoka kuitwa nono. He? Nataka na mimi niitwe bibi.
Sawa mama, mwambie. Mwambie mwanao.
Sio mwambie mwanao. Mama sikiliza, haya masuala ya kuitwa bibi sio nini kuzaa ni kupanga. Mimi sijapanga sasa hivi kuzaa. Nitapopanga kuzaa utaitwa bibi.
Nasemaje Chisco? Hujaamua?
Ni maamuzi.
Yaani unapanga, si ndio eh?
Mama, kabla hatujafika mbali, mimi mwenyewe hapa nimeshachoka. Hivi hapa nataka nifungashe niondoke zangu. Kila siku mwanao nipikie chipsi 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 chipsi. Umeme wenyewe ndio hivyo shida.
Neema. Nimekusikiza kwa makini sana. Na wewe unavyosema hivyo una maana ni kwamba mimi ndio mwenye matatizo, si ndio? Kuwa na mjukuu, ya kuwa na mtoto nini, hayo yatakuja baadaye.
Nirudi humu ndani nipate jibu.
Haya masuala ya kuongea mbele ya mama mimi siyapendi. Chips chips ni wewe ushawahi kunipigia chips mimi hapa?
Wewe kila siku si ukitoka huko tu umechoka. Wewe mwanamume inawezekana wewe sio mwaminifu kwenye ndoa wewe.
Hayo matusi.
Sio matusi.
Hayo matusi nikwambie.
Nakwambia hivi sio matusi, nimechoka.
Alafu tena isitoshe wewe unajua mimi kazi zangu ni kubwa, kazi zangu ni ngumu. Sasa nikija nyumbani nikichoka, nisichoke, si ndio?
Kazi gani ngumu?
Unajua mimi nafanya kazi gani?
Kazi gani ngumu?
Mambo nikija hapa nikikwambia ukisema nimechoka mimi nakuacha pia umechoka.
Lini nikakwambia nimechoka?
Juzi, juzi.
We mwana sema ukweli tu kwamba jogoo hapandi mtungi.
Siri gani? Haya maneno gani ya kuongea sasa?
Ah, sio maneno gani ya kuongea wewe.
Haya ni maneno ya kuongea haya?
Ah, siri
Afanya ningekujua ungesema mbele ya mama, sikiliza, mimi mwenyewe bado tu sijaamua. Wewe siku nikiamua.
hujaamua kitu gani bwana wewe, kila siku tu nimechoka nimechoka nimechoka. Mimi mwenyewe naondoka. Usipojitahidi naondoka.
Unajua unaongea na mume wako, unaongea na mume wako unajua. Unajua bwana.
He. We kaa tu bwana, bwana mimi naondoka.
Haya bwana.
Nakwambia mimi naondoka. Nitarudi kwetu.
Ole wako uondoke.
Utanikata masikio? La.
Niambie ndugu yangu.
Safi bwana. Jolo wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Yaani rafiki zaidi ya rafiki, lakini wewe ni ndugu yangu.
Yeah.
Na mimi ninapokuwa na matatizo au ninapokuwa na changamoto, sina budi nikutafute ndugu yangu ili nikueleze, najua labda unaweza ukanipa ufumbuzi. Ndugu yangu, mimi nyumbani sasa hivi sina raha na shemeji yako. Mimi na matatizo. Afana sielewi tatizo hili limetokea wapi. Yaani ghafla tu. Naweza nikarudi nyumbani unajua haki ya ndoa na wife inakuwa ngumu sana mimi kuomba. Sijui ni kwa nini. Issue ni kwamba sasa hivi shemeji yako unashindwa kumuingilia. Na isitoshe leo hii ninavyokuambia, mpaka nimekupigia simu mama alikuja. Katuita tumekaa sehemu, analalamika anataka mjukuu.
Chisco. Unashindwa kumuingilia, hataki, kuna ugomvi ndani, kuna tatizo.
Na sio hataki Joro, nikikwambia hivyo wewe mkubwa lazima uelewe. Na ndio maana mimi nikiwa nikirudi nyumbani najifanya nimechoka. Akinishona mimi najifanya nimechoka. Cha maana hakuna nilokuambia.
Kwa na maana tatizo unalo wewe.
Tatizo ninalo mimi. Nimejaribu kwenda kwa waganga, kila mganga nimeenda, nimetumia kila dawa ninavyokuambia.
Ai ai ai. Chisco. Huko wapi ndugu yangu?
Sasa ndio maana nimekufuata, ndio maana nimekuambia tukutane ili nikueleze, sisi watu wakubwa, najua unanisaidiaje.
Naweza kuwa upo mjini kama unakaa kijijini.
Hiyo ndoa inavunjika, najua ndoa inavunjika muda wote.
Nakwambia hivi, sikiliza. Anasema kuna kliniki, kuna tiba maalum Mchangila Herbal Clinic.
Mchangila Herbal Clinic.
Herbal Clinic.
Na maana Jolo unataka kuniambia ni kwamba nikienda Mchangila Herbal Clinic kila kitu changu mimi kitakuwa kiko sawa na nitarudi kama kijana.
Baba huyo mtu hatari. Kenya, Uganda, Bujumbura,
Sasa Jolo ndugu yangu ndo wewe ndio maana nakuamini.
Tanzania. Ndio maana nimekwambia hivi.
Maana nikasema ngoja nikimtafuta Jolo hapa mimi masuala yangu yote yatakamilika.
Wewe unaishi kama upo kijijini.
Ni kweli inaweza kuwa kama kijijini.
Huyo daktari ni hatari.
Acha bwana, Mchangila Herbal Clinic.
Nimeenda nimerudi kuwa
Usiniambie. Hapana, ndio kuna kipindi uliniambiaga nao una changamoto.
kama na miaka 18. Kama na miaka 18.
Sasa sikiliza hii. Mimi naomba kesho tukutane asubuhi unipeleke.
Limeisha.
Serious, no sio kesho. Sawa, leo ngoja kuna mitikasi fulani hivi naenda kuimalizia.
Yaani kama utataka nikupe namba zake, mpigie wasiliane naye kokote ulipo wewe, kama utakuwepo Kenya, kama utakuwepo Uganda, utakuwepo Bujumbura, utakuwepo Tanzania, utakuwepo Burundi.
Mimi nataka tulianzia hapa Tanzania ni kwanza.
Tunakwenda moja kwa moja katika ofisi zake.
Ndo kesho asubuhi saa 2 tu mzee wangu mimi nakupigia simu na fresh unanipeleka Mchangila Herbal Clinic fresh. Mimi nenda angalau nikatoe tatizo kwa sababu vinginevyo ndoa hakuna ndugu yangu.
Utakuja kuniambia. Usikia sasa.
Ndio.
Kwa sababu ya Mungu mengi. Na usinione labda kesho kesho kutwa naweza kusangine hiyo asubuhi tupanga appointment katoka lingine kwa sababu unajua Mission Town.
Ndio.
Nakupa namba ya Tanzania.
Okay, sawa.
Wewe mwenyewe umpigie.
Ngoja basi nichukue mimi.
Chukua simu. Ili wewe mwenyewe uwasiliane naye. 07
07 62 Okay.
62 65
65 42 27.
42 27. Wakati wote muda wote mpigie.
Mchangira.
Hiyo wa Tanzania.
Mchangira, hebu kliniki.
Yaani mpigie muda wote wakati wote.
Sawa.
Na utahudumiwa sehemu yote ulipo.
Basi ngoja Babu, nasema hivi, hapa umeniokoa, umenielewa vizuri? Hapa umeniokoa.
Mauti yanafichua malazi.
Alafu tena hii kliniki niliwahi kuisikiaga muda mrefu sana. Nasema mimi nilikuwa sijaifuatilia. Na ndio ulivyoniambia tu nimekumbuka. Nishaisikiaga sana.
Unaamini cheka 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 cheka. Vitu vya kitaalamu.
Kuna mtu aliniambiaga bana kuna kliniki moja inaitwa Mchangira, wewe nenda nasema, nikaona kwa waganga labda naweza nikafanikiwa. Kumbe mwanangu nimezunguka bure labda.
Matibabu yanapatikana na matabibu.
Basi haina shida, haina shida.
Matabibu nguli. Yaani wewe ukimpigia simu tatizo lako hilo.
Mapema. Mapema. Ah, mimi nakufuata kwanza twende. Lakini nikikukosa ndio.
Ukinikosa mpigie simu.